Mudy Muzungu ni msanii kwa sasa hivi anaigiza tamthilia ya Dunia ambayo inapatikana katika YouTube kwenye chaneli ya Asma Film. Kwa ukiingia YouTube pale Asma Film utamkuta Mudy Muzungu, lakini pia ukiingia kwenye TikTok, Instagram, kwenye Facebook Mudy Muzungu pale kuna clip kibao tu za kuchekesha, lakini pia ni mlevi ambaye anayefanya vizuri sasa hivi.
Asante, mlevi unayefanya vizuri sasa hivi.
Yeah.
Nimeipenda hiyo, ni mlevi ambaye anafanya vizuri sasa hivi.
Sasa hivi walevi wanafanya vizuri eh?
Yaani ndio ambaye sasa hivi nataka nijue. Hivi walevi wanafanyaga vizuri eh?
Walevi wanafanya vizuri kwenye maigizo. Ya, huwa tunafanya hivyo vizuri kwa sababu tupo wengi ambao hapa Tanzania tunaopambana kupitia karakta ya ulevi.
Eh.
Tunafanya vizuri kwa ajili ya kuelimisha jamii.
Mtu mwingine Mudi, samahani. Tukienda kwenye ulevi kabla hujaudadabua vizuri. Mtu mwingine akisikia ulevi, yeye anaweza kafikiria ulevi, maana ulevi kwa aina mwingi.
Yeah.
Kwa hiyo ulevi wa kuvuta sigara, mwingine ulevi wake kunywa soda, ulevi wake pombe, ulevi wake yeye kwenda kuangalia sinema, mwingine ulevi wake ni kupenda mbio za magari, kupanda milima.
Yeah. Yeah.
Ulevi ambao unaozungumzia wewe, ulevi ambao unafanya vizuri sasa hivi ni ulevi wa aina gani?
Ulevi ambao unaozungumzia sasa hivi ni ulevi wa unywaji pombe.
We.
Yeah.
Hapo unakunywa kiukweli kweli? Wewe kabisa.
Hapana, mimi sinywi kiukweli.
Yaani ugusi hata uonji, hata harufu hujui.
Yaani hata kidogo, yaani hata harufu sijui kusema kweli.
Hai, umewezaje kucheza hiyo karakta ambayo wewe mwenyewe yani hauko hivyo kiuhalisia? Umewezaje kuimudu?
Mi nashukuru, nafikiri ni tunu ambayo amenipa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu mimi amenipa vitu vingi, lakini pia kuna kitu tunasema kwamba watu wengi wanasema, yani kuna msemo upo ambao wanasema hakuna aliyezaliwa anajua, ila ukijifunza kwa bidii utafika na utafanya na itawezekana.
Yes.
Kwa hiyo nilikuwa naangalia michezo, nikajifunza na nikaweza mpaka sasa hivi.
Umesema una vitu vingi. Hem, tuambie moja kati ya vitu ulivyo navyo.
Mimi na vitu vingi.
Mm.
Mimi nazaliwa, nimekuwa shule ya msingi, kipaji changu cha kwanza kabisa kilianza uchoraji.
Mm.
Uchoraji shule hiyo ya msingi, kikaja kugundulika tena kipaji cha uchezaji mpira.
Mm.
Ni mzuri sana kwenye upande wa mpira.
Mm.
Baada ya shule ya msingi kumaliza, nikaweka mpira tena pembeni, nikajifunza bike. Kwa wale ambao wanafuatilia Morocco kipindi cha nyuma 2011 12, nilikuwa nacheza bike.
Mm.
Style unapanda juu ya baiskeli, unaruka mtu, tunaenda Coco Beach, tunaruka watu zile.
Baskeli. Mm.
Na kipaji kingine kilikuja kugundulika tena 2018, niliingia tena kujifunza masuala ya muziki, nikaenda Club la Leo, nikashiriki 2018 TBC, nikatoka nusu finali.
Du.
Yote hiyo ni katika kujifunza, nikiamini kwamba hakuna aliyezaliwa anajua. Nikijifunza hichi, ila nikaja nikapata ushauri kwamba wewe unafanya vitu vingi, unajitafuta.
Ndio.
Kufanya hadi decoration hizi, mapambo, kupamba pamba chupa, najifunza UMC sometime hivyo.
Mm.
Lakini kaja kwamba bwana wewe unatakiwa utafute kitu kimoja kikae kama yani treni, lile kichwa cha mbele cha treni, fanya kitu ambacho nachokiweza zaidi, alafu behewa linalofuata ndo ufanye walau kidogo, ila mbele weka kitu kikubwa.
Mm. Mm. Hebu viweke sasa kwenye mfano wa behewa afu kurudi nyuma mpaka cha mwisho kwa sasa hivi.
Kwenye mfano kwa sasa hivi, kwenye mfano wa behewa, kichwa ambacho kilicho mbele sasa hivi kwa Mudy Muzungu ni uigizaji, behewa linalofuata ni mpira.
Mhm.
Kwa sababu mpira nakumbuka Tichambua mwenyewe unaelewa.
Mhm. Mimi hapa sasa hivi wewe sasa uambie wa hicho ambacho mimi labda naelewa
Teacher.
Yeah.
kutoka kwako kwenye hiyo labda mpira au
Ya, kwenye mpira bwana, kusema kweli katika kujitafuta tafuta, namshukuru Mungu nilikuja kukutana na Ticha Ambu hapo.
Ndio.
Tulikuwa tunacheza mpira kule airport kule, chini seminari kule. Toka mdogo mdogo najitafuta, nikutana na brother, bwana anapenda mpira, hebu tuone, nikafanya trial. Uzuri namshukuru Mungu nilipita kwa nidhamu yangu, kujituma mpaka ikafika stage. Nashukuru Mungu alinipa jina yeye mwenyewe. Nikaa naitwa Neymar, nilikuwa naitwa Shabani, nikaja likabadilika Neymar, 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 Neymar ya.
Aha.
mm.
Kwa wanaonifahamu kwenye upande wa mpira, Neymar anajulikana Neymar.
Ah.
Watu wasishangae comment Neema anajua Neema. Kuna wakati naitwa Neema kutokana na jina la Ticha Ambua.
Okay. Teacher Ambua ndio alikupa hilo jina.
Yeah, nashukuru kwamba mmoja kati ya vitu ambavyo nimefurahi, nimemwambia kaka mkubwa pale, nikamwambia kaka mkubwa tunatakiwa tujifunze kila siku kupitia hata vijana wetu. Mimi nimejifunza vitu kutoka kwa, mimi namuita Neema mara nyingi kwa sababu ni kijana ambaye amekuwa kwenye academy yangu. Watu wa airport wote Kipawa wanaijua G Soccer Academy ni academy
Aha.
Yeah.
yangu. Nilimpokea na ni kweli fanya trial akapita, na jinsi alivyokuwa akicheza kipindi hicho. Ukimwangalia rangi unamuona jinsi alivyo ufupi.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo anajua kwenye mpira, of course nikisema kaka mkuu anajua mimi ninavyojua mpira, nikisema anajua ni kweli alikuwa kwenye level zile, unamuona Neema huyu.
Ndio.
Umeona? Na kweli alifanya vizuri. Lakini sasa baadaye tumekwenda kwenda baada ya hapa na hapa kama hivyo anasema kujitafuta.
Yeah.
Bana jamaa mara muona akaingia huku, mara katoka huku, mara siku moja tu teacher mimi naigiza bana. Basi sasa mimi nifanye nini? Kwa hiyo mara tunakuja kukutana naye huku leo hii tunamsikia, tunamuona sasa Mudy Muzungu.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi picha yake ilikuwa sio fupi, sio ndefu sana, lakini amepita kwenye mikono yangu na naamini kipaji chake hata ukimpeleka kwenye mpira leo. Ile timu ya Bongo Movie najua kabisa watakubaliana nachosema.
Yeah, yaani hata leo. Yeah.
Kijana anajua mpira.
Eh?
Sure.
Anajua mpira.
Unacheza namba ngapi?
Mimi nacheza wings, nacheza 8, 6, ya namaliza 10, 9, yeah, yani
Eh. We hatari. Magoli yanapatikana akibaki namba zote hizo za kuweza kwenda kwenye kushambulia unajua.
anajua.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hivi ambavyo tunagawana riziki na nini ndogo ndogo.
Eh. Ndio.
Mmoja kati ya wachezaji wangu ambao walikuwa na Shabani pia, nikisema amecheza na Mpanzu watu wanaweza kushangaa. Amecheza na Mpanzu wa AS Vita na alipita Simba kwenye academy yangu. Kwa hiyo unaweza kusema tu kwa mpango huu tu academy yangu ilikuwa ndogo. Kwa hiyo yani ile huyu jamaa mpaka kuwa na nafasi dogo anajua mpira.
Yeah. Kweli, yeah.
Yes.
Ya, tuachane na hayo. Sasa ilikuwaje kwaje hivi mpaka sasa ukaingia ile mimi tunaachana achana afu ukaingia sasa kwenye huko kwenye Bongo Flava huko kwenye nini? Kwenye Bongo
Kwenye
Uigizaji,
Movie.
uigizaji.
ya hapa katikati hapa nilipambana pambana mpira kidogo nikawa nimeustopisha, ila kuna rafiki zangu nilikopo na wachukua video walikuwa wanaigiza. Kuna mmoja nafanya naye kwenye Dunia anaitwa Amani ambaye ndo amenichukulia mke wangu Cindy. Kwa hiyo yule nilikopo namshuti kupitia simu. Katika kumshuti shuti nikawa nawaelekeza kwamba mwanangu, mbona wewe unaweza kutuelekeza na kitu kikawa kizuri, kwa nini usije na wewe ukafanya kitu? Kwa sababu ile mifano nilikuwa nawapa wao wenyewe walikuwa wanafurahi. Mwisho wa siku nikajikuta na kilichokuwa kinapostiwa hata kampuni pale tulipokuwa tunafanya airport, baadhi ya wafanyakazi walikuwa wanavutika, mnye mbona mnaweza, kwa nini msipambane mkaenda huko?
Uliwahi kufanya kazi airport?
Yeah.
Aha.
Umeona? Kwa nini msijitafute? Tukafungua YouTube yetu pale hivi na hivi. Mwisho wa siku nikajikuta katika kuhangaika hangaika, nikaja nikakutana na Kicheche.
Ndio.
Yeah. Katika kushuti na simu nikaja nikatoka kwenye simu nikajifunza tena kamera. Ushaona, nilipojifunza tena kamera nikaweza, nikaenda kushuti movie ya Mamake Kicheche. Baada ya kushuti movie ya Mamake Kicheche, Kicheche naye alikuwa anajitafuta. Bana, anapata idea nampa, bana hii nzuri, ngoja nipeleke kwenye Instagram yangu. Akaja akahiti. Alivyohiti mimi ndugu yake nipo chini, ikabidi sasa nimvutie uzi. Tulikaa kama mwaka akawa apokee simu busy nyingi nyingi, unajua namba zinakuwa ngeni.
Ashakuwa busy.
Ehe, bwana ndugu yangu mimi fulani. Aya, bwana tuna audition yetu, kama vipi uje ufanye. Nikaenda nikafanya audition, uzuri namshukuru Mungu niligiza ulevi siku ile ile. Nikapita. Tukaandika movie inaitwa Familia Mzee Kicheche, aliandika Baba Asma ambaye ndo director wetu. Kaenda Kisarawe tukafanya ile, tumshukuru Mungu ikafanya vizuri. Baada hapo ndo tiketi ya mimi kuchukua mkataba na kuingia kwa Baba Asma rasmi.
Unafanya mpaka leo.
Ya ndo hiyo tupo kwenye under Baba Asma kwenye YouTube ya.
Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mzigua kwa baba, Mbondei kwa mama.
Okay.
Changa hiyo.
Nimeona umefanya vizuri. Yaani kwa mimi nimeona kwa kipindi kifupi, lakini zile comment ninazosoma na watu ambao nakutana na watu wanaangalia zile clip zako.
Yeah.
Yaani unaweza kukaa kwenye gari unakuta watu wanaangalia clip.
Ndio, yeah.
Mimi nilikuja hapa, kuna dada mmoja alikuja hapa, ametupa kazi moja tuifanye, bado hatujaifanya bado.
Ndio, ndio.
Nikamwona anaiangalia zile clip zile ambazo ndo ziko kule.
Yeah.
Nikaona unamjua huyu? Sasa simjui. Nikamwambia kijana wangu huyu. Akasema jamaa ana nini? Nikamwambia anaweza, anaigiza.
Anaweza.
Sio mbaya. Couple inahusiana na hivi vitu, mimi kwangu rahisi, si mmoja tu.
Nikawa sifikiri zile za simu unampigia mtu anze yes, unajua mimi niko busy nini.
Yeah.
Yeah, simu moja tu nikamwambia tu teacher unataka tufanye lini?
Kweli.
Yes.
Ndio, ndio.
Yeah.
Liz Business dada aliyokuja hapa ametuagiza tufanye jambo moja kubwa. Anasema anataka kusikia ukiigiza ulevi hapa live.
Hilo limeisha. Okay. Mudi kubwa, Mudy Muzungu paka bailo lipo Uhuru FM. Udadeki. Hapa tuna enjoy, tunajilamba, tunapiga ma interview hapa, na chichambua, na Madam Joy hapa, tuna enjoy fresh na DJ wetu pale nini. Yeah. Kwa hiyo nipo tayari kwa ajili ya interview, tuendeleeni basi.
Kaka mkubwa njoo chukua mtu wako. Kaka mkubwa
Raha sana wallahi, leo tungekuwepo ndani ya studio za Uhuru FM, ungeamini hichi ambacho sisi tunakisema na ambacho tunakiona.
Kwa hiyo unasema kwamba unataka kuondoka na kipindi chote ama ndo utaondoka nacho moja kwa moja?
Wallahi. Walevi wamekutana wallahi.
Kwa hiyo tukuachie hichi kipindi ama ndo tukapiga kwanza gambe turudi?
Yeah. Hapo tunatakiwa tufanye, tuchukue hata maiki mbili, tukauze. Tutapata hata mitungi hata kreti mbili, tuna enjoy, alafu tunamwambia bosi mbovu.
Sasa kaka mkubwa tatizo zake mnoko, anaweza akasema msitoke nazo hapa. Msitoke nazo kabisa. Yeye jina alikuwa na DJ bana tu.
Tutajua tuna namna gani ya kufanya, au tunafunga tunasema mmoja kafiwa.
Au tuseme tu tumelala.
Sema fulani.
Bwana karibu sana. Hii ni ndo kapu la Uhuru FM, tuko na Mudy Muzungu. Tuna enjoy kuona
Naam.
tunaona sanaa inaongezeka. Kwangu mimi kwa kuangalia kupita pita nimeona ni mwigizaji mpya anayekuja na tunaona ni hatari. Na wanazo kwenye magari huku ukipita comments nyingi na nini.
Kweli ya.
Ni kazi nzuri. Naweza kusema ni kazi nzuri.
Asante sana, tunashukuru tunashukuru.
Kwa sasa hivi sasa kuhusu maokoto, maana kila mtu anafanya kazi kwa sababu ya kupata angalau. Ndio maana ulitoka kwenye mpira ukachagua kwenda huku na huku, lakini ulituambia ulikuwa unafanya kazi ya airport pia.
Yeah. Ya, kweli.
Uliacha. Lakini hao watu wa airport ndio walikushauri hivi mnavyoviposti posti, kwa nini msifanye kazi?
Niliacha. Hao marafiki tunaofanya nao kazi, kwa nini msiigize na nini? Tukaona ni fursa kwa sababu kuna ile watakao fanya kile kitu ambacho unachokipenda. Kuna baadhi ya watu ni makondakta, kuna baadhi ya watu madereva, lakini wanafanya aze maisha, lakini ndani yao wana kitu wanachokipenda. Mimi nikaona kwa nini niteseke na moyo, nipambane hapa hapa, naamini ipo siku nitafika. Kwa hiyo mpaka kufika hatua hii tunamshukuru Mungu kwa tunakipata walau kinaridhisha mimi pamoja na watoto, familia. Tunamshukuru Mungu si haba.
Najua hujui ninachojua, naomba nikusurprise. Uliwahi kukamatwa kwa sababu ya simu?
Ndio.
Tusimulie kidogo.
Umemsurprise eh? Alikuwa ajui kama unajua. Ndio maana ya kubambwa sasa tumembamba.
Tumembamba.
Yes.
Kweli nimebambwa. Bwana. Ya kweli nilikamatwa kwa sababu ya simu, na hiyo ilikuwa pia, naomba pia ni shauri kwa mtu yoyote ambaye anapenda kununua vitu used, ambavyo kununua vitu used sio dhambi, lakini angalia unayenunua yupo salama. Sasa mimi kilichonitokea, nilinunua simu kwa mtu ambaye simfahamu. Wanatokea tu watu maskani hivi, bwana kuna simu inauzwa, nikaenda nikailipia ile simu nikawa naitumia. Mwisho wa siku ile simu ikawa imetrakiwa, nikawa natafutwa sasa. Kuna dada nikakutana naye airport, alikuwa pale stand pale, anataka kujifunza, yani tufahamiane kama marafiki. Nikajikuta nakutana naye hivi na hivi chini ya ulinzi. Nikasema oho.
Yaani huyo dada ilikuwaje mpaka akaanza tu moja kwa moja tu.
Yani ilikuwaje namba yangu ya simu nilipigiwa tu na namba ngeni. Halo, habari salama, mimi nipo Kampala pa chuo. Wewe uko sehemu gani? Nikamwambia anaongea na nani? Kisauti tena. Sasa unajua sisi watoto wa kiume tukisikia kisauti tunaelewa hapa ni kuenjoy tu.
Mimi naitwa fulani, kanitaja jina la Kiislamu zuri tu, nikasema nikutane naye. Nakutana naye tu tap.
Mtoto si ndo huyu?
Mtoto si ndo huyu, kaniacha mitini. Ghafla tunaona kanipa mgongo, watu wamenizunguka. Haya bana, uko chini ya ulinzi.
Eneo gani?
Pale pale hapo stendi.
Okay.
Chini ya ulinzi, unashutumiwa kwa matumizi ya wizi wa simu. Nikamwambia sawa, naombeni vitambulisho vyenu. Kweli wakanionyesha vitambulisho, nikawa sina jinsi.
Mtoto katembea hapo sasa.
Mtoto katembea simuoni.
Hatari sana.
Mwisho wa siku nikaenda polisi kweli huku na huku. Namshukuru yule ambaye alioniunganishia mtu wa mwenyewe simu, ndo tukamtafuta na yeye ikawa mnyororo sasa ni mrefu na nini ya. Kwa hiyo nilijifunza kitu, unapotaka kununua kitu bora uende dukani ununue kwa halali, upewe risiti yako, urudi nyumbani hivyo.
Okay. Pole.
Asante sana. Pia kwa watoto wa kiume pia tujifunze.
Pole sana.
Yeah. Hivyo.
Wanasema maisha yanafundisha sometimes.
Maisha yanafundisha.
Wenyewe ukajua umeopoa, kumbe unaenda kuopolewa.
Nimeopoa. Unaenda kuopoa.
Hatari sana.
Hiyo kweli imenibamba.
Alafu hizo vitu viko vingi sana. Kama anasema Mudi, anatoa tahadhari kwa wale ambao wanapenda kununua vitu mkononi kwa sababu kuna tuseme ni kama njia hivi ipo kwamba ukikamatwa na simu ya wizi unabebeshwa kesi kubwa sana.
Sana.
Utaambiwa mtu aliibiwa laptop, mtu aliibiwa milioni 20.
Ndo niliambiwa madraya 8 ya saluni, nikaja nikaambiwa na laki kama 6 zimevunjwa na hizo simu, na ikiwepo hiyo simu nunua.
Mnaona sasa? Ehe. Ehe. Du. Unaona sasa?
Yeah.
Sasa hapo ukweli unabaki kuwa wanao wao wale wa mwenye waliopotelewa.
Kwa na kwa wao kwao ya.
Kama ni kweli au kama inakuwa ndo issue sasa lazima wakuongezee vitu ili mradi tu uwajibike kwenye hilo.
Yeah.
Tuache jamani, hivi vitu sio vizuri. Mudy umesema kitu kizuri sana. Sasa hivi ambua teacher. Teacher umegusa mahala pazuri sana. Sana tena. Unajua watu tunapenda rahisi, wanasema Waswahili bure ahari.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Heri kununua bure ahali sana, heri kununua. Toa pesa kwa gharama ili kile kitu ambacho unakipata kiwe chako kimiliki mwenyewe. Lakini unaweza kutoa pesa ambayo labda ungeongeza afu unajua pungufu ila kidogo sana unaweza kukuta. Ukuta kitu dukani kinauzwa 100,000 lakini umenunua kwa 95,000. Yaani ile 5,000 inakuingiza mkenge.
Yeah, ni kweli.
5,000 tu inakuchuza. Bwana mimi nikanunue kitu shilingi elfu, amini 100,000 wakati hapa 95 unakwenda na maji.
Na sasa kama hivi nashukuru walilimaliza vizuri, lakini wakati mwingine inawezekana ikaja kwenye wenyewe wanasema kuna issue ya kichwa.
Jamani.
Labda unaweza kuwa tukio lililotendeka wakati huo mpaka kupatikana hiyo simu, lakini kwenye tukio kulikuwa na issue ya kuna mtu ameuawa na vitu vya namna hiyo, umeona eh?
Ambapo mtu kauawa.
Kwa hiyo unaweza kujikuta unasota kwa sababu ya kwamba unaweza ukaenda kununua simu Kariakoo, unajua iko mpaka 150,000 mpaka laki, na ni mpya ambayo utaanza nayo mwenyewe na utapata kila kitu unachokipata, labda ubora tu, lakini kama ndo haraka haraka kaanze na hiyo, lakini ya mkononi huwezi jua huyu kafanya nini.
Sana. Ndio. Mwanzo mgumu.
Yeah, kweli.
Mudi mpaka umefika hapa umeshapitia sehemu nyingi nyingi, kwa sababu hata mimi wakati tunakutana nilikutana tuna kipindi kile ni muda mrefu kwamba tu nikutana kwa mimi kwangu ilikuwa ni watoto.
Yeah.
Ya anasema mtoto kaja kujifunza hapa na nini.
Yeah, kweli.
Sasa hivi ushakuwa mtu mzima unajua.
Ndio, sawa sawa.
Ya tunaongelea hapa mimi na wewe tunaweza kukaa meza moja tukaongea ambayo tulikuwa tuwezi kuongea zamani.
Yeah, kweli.
Amepitia maeneo mengi ya kwenye utafutaji wa hasa kwenye hii industry ya film. Umepitia changamoto gani? Labda umewahi kupitia changamoto ambazo kuna watu wanatakiwa wajifunze kupitia kwako, ama ilikuwaje? Labda umewahi kupitia hizo, ama wewe umeteleza tu.
Changamoto nimepitia nyingi. Watu ambao wanatakiwa wajifunze kwanza kwa wazazi. Cha kwanza kinaanza kwa wazazi. Watu wengi wana vipaji, lakini wazazi na wanakuwa hawaamini katika vipaji vyao. Umeona? Mimi mamangu alikopo anaamini lakini hana jinsi, mwanae anapenda. Lakini sasa ndugu wa upande wa mama kwamba unahangaika tu na masuala ya sanaa, baadaye utafute kazi ya kufanya, uwe unapata mshahara wako vizuri, unampa mamako matumizi na nini na nini, la kuwa sasa nasemwa. Sasa changamoto ile inamfikia hadi mamangu. Mama, yaani inafika stage, yupo sasa hivi yupo maeneo ya Chalinze.
Mama yuko hapa hapa Dar es Salaam ama yuko? Okay.
Kwa inafika stage labda kuna tatizo limetokea la kiukoo, msiba, wajukuu nataka tutoe hela.
Mchango nini?
Sometimes mama anakuwa anakinga kifua, hela ya mwanangu hiyo hapo, kumbe kanitolea, kumbe natakiwa mjukuu kama mjukuu nitoe.
Utoe.
Hiyo ilikuwa sometimes inakuwa inananilia. Kwa hiyo wazazi jamani, tujaribuni kujali vipaji vya watoto wetu, tuangalie ni namna gani ya kuwafikisha sehemu ambayo sahihi. Sisi tunavyo fight pia changamoto makambini. Makambini Tunakuwa unakosa hela, labda umeenda kushuti sometimes nauli, au mpo kwenye location kule, sometimes hela ya chakula inakuwa inakosekana zile. Sana sana ni masuala ya fedha. Kwa nilichojifunza kwamba ni upambane upate hela kwanza, afu ndo ujiingize kwenye masuala ya sanaa. Ila mimi niliingiza kwenye sanaa, sijapambana kwanza kutafuta hela. Kwa ugumu ndo ulikupo huko, kudharaulika, ukiingia location watu hawaheshimu mnachokifanya, ila kikihiti kimekuwa kikubwa ndo wow, hii nzuri. Lakini mkiwa mnatembea mnaonekana wazururaji na nini, mnaonekana vichekesho.
Mnaonekana vichekesho.
Kwa hiyo nao pia ni changamoto ambayo pia ilikuwa inani.
Ulipoacha kazi airport, mama alilichukuliaje ama watu wako wale wa karibu sasa? Kwa sababu ulikuwa tayari pale una uhakika unalipwa na nini?
Mwisho wa mwezi salali ipo.
Yeah. Yaani huwezi amini nilifanya hadi interview ya poti, nikapita, mshahara nikajua, uniform nikapimwa. Lakini tarehe 1 natakiwa nianze kazi. Nakumbuka tarehe 1 ilikuwa mwezi wa pili, tarehe 1. Nikajikuta siendi. Moyo unanisukuma fanya sanaa. Ushaona? Simu nanili nini HR ananipigia simu sipokei.
HR.
Ushaona?
Da.
Nishakataa kazi ya kwenda Oman, kwenda Dubai, kwenda kufanya kazi. Faza ambaye anayenilea amefight sana, ametafuta passport mpaka nimepata, nimefanikiwa. Natakiwa niende nikafanya interview, nimeenda nimefanya interview, nimepita, lakini nikalizima. Yote hiyo kupenda sanaa. Na ndio maana hata nikipata sini nakuwa najitoa sana, ili mradi ni ya nafanya kwa uchungu, ili mradi hata wale walionizunguka, walionipambania waone huyu ana kitu na atafika.
Unafanya kwa uchungu.
Ushaona? Lakini wale watu ambao walikuwa wanamzunguka mama, kusema kweli walijisikia vibaya sana. Lakini mama alikuwa analifumbia, analimezea. Sasa mwanangu ndo ushatinganya. Watu wamepambana huko, umepata passport, umeshindwa kwenda.
Unaonekana unazingua.
Naonekana anazingua. Lakini sasa hivi at least namshukuru Mungu. Ule alhamdulillah anapata.
Mama anapata shilingi 10,000.
Ule mshahara ambao nakupa nimepangiwa airport, nikipambana au hivi ninavyofanya tu, labda nimefanya challenge, nimeigiza matangazo sometimes yanakuja, yani kwa napata walau hata mara mbili yake ule mshahara nilopangiwa.
Sawa.
Wow.
Yeah.
Neema kama Neema alikuwa na ndevu fulani hivi zinafika huko mpaka masharafa hivi. Lakini tunamzungumzia Mudy Muzungu ambaye tukamuita Neema sasa hivi ana madevu. Lakini hii midevu ni ile ambayo ni ndevu of course zikichanwa nini smart kama hivi.
Yeah. Zikichana ya
Ila ukizipiga na ule upombe unaonekana za kilevi. Si ndio? Ukipita barabarani watu hawasemi wewe mlevi.
Yeah, hiyo ipo. Hata nivae kofia, hata nipite usiku, yani mtu yani ni rahisi kunikalili. Akishaona ndevu tu, wewe Mudy Muzungu, wewe Mudi, basi hivyo watu wananiona. Lakini pia changamoto nilikuwa hizi ndevu kwa nini series haiishi mimi nikanyoa? Kwa sababu comment ni nyingi, Mudi nyoa ndevu, Mudi nyoa ndevu. Lakini ilifika stage kwamba mimi napenda hichi kitu. Na muonekano haya mandevu ndo muonekano ambao unaonekana huyu ni mtu ambaye hajipendi.
Unapenda muonekano. Si ndio maana na mimi nimeanza kuziacha.
Wewe tena mlevi namba 2. Mlevi mwingine jamani kapatikana, msishangae.
Umeona? Kwa sasa hivi hazinipi shida na naona nipo kazini. Kazi ikinitaka ninyoe pala, kwa sababu kuna sini ninyoa pala, nikanyolewa kweli, nywele zikakua mpaka hivi sasa.
Okay.
Kwa hiyo ikihitajika, kwa sababu kama kwenye mchezo mamangu kaja, tunacheza na Bistar ambaye ndo mamangu mzazi. Kwa hiyo kaja mule, lengo apambane na mimi niache pombe. Nishapoteza mke, nishapoteza maisha mule ndani. Kwa hiyo mama kaja kuninyosha, lakini pombe ndo changamoto.
Bistani msanii mkubwa wa siku nyingi, nguli, wasanii ambao wamepita au wasanii wanaokuja sasa hivi wakiwaangalia kama waliwahi kuwaona. Unafanya kazi sasa na mchanganyiko, kuna watu wa zamani kama hivi kina Bistar, sio wa zamani tu, wale wakitokea tu kwenye movie hivi, wasanii nguli wanasema kifaa kile,
Wasanii nguli.
Hicho kimeingia ya.
na una wasanii wa kawaida. Unaonaje hii hali?
Kwa upande wetu sisi ni furaha pia kufanya na mtu ambaye ametutangulia na anaweza na pia anatupambania. Tunaamini kwamba kupitia yeye na wasanii wengine wakubwa wanazidi kutufanya kazi yetu inakuwa na thamani kwa uwepo wao kwetu. Pia Bistar ni mtu ambaye pia tulikuwa tunamfuatilia muda mrefu na anafanya vizuri.
Kwa hiyo pia director pia alikuwa na wish kufanya naye kazi.
Kuna msanii gani mwingine mkubwa mbali na Bisara ambaye umekutana naye kwenye kipindi chako hichi ambacho unapita cha kuigiza, unaigiza naye, unafanya naye kazi, nani mwingine?
Hapa nilikutana na Mkojani, nilikutana naye. Kuna kazi, nilikutana na Mkojani, nimekutana na wengi wakubwa wakubwa.
Watu ambao wamezoea kamera hao.
Nilikutana na nani? Nilikutana na JB, umeona, nilikutana na wengi wengi tu, kwa sababu sini nilizokuwa nacheza sometimes nakuwa nacheza nao. Nilifanya tamthilia ya Mchongo. Kwa tamthilia ya Mchongo ilinifanya ilinilazimu nikutane nao wengi. Kipindi hicho naigiza Kanjibai kama Muhindi ya.
Kanjibai. Jina ambalo ukivuta kwenye simu yangu Kanji.
Kanji.
Kanjibai.
Kwa ukiona Kanji tutujue yeye ni Shebi, Shebi du.
Sasa hivi si Shebi. Ataenda baadaye Mudy Muzungu.
Mudi Muzungu.
Baadaye litakuja jina lingine.
Neema. Ndio.
Ene, mimi niseme tu yote yani kama riziki kwa Mwenyezi Mungu anatupa, anatugaia kwa wakati, hauwezi kujua utakuwa nani baadaye.
Kweli.
Ya kama sasa hivi tunakutambua hivyo. Labda kwa kumalizia, watu wengi wamecheza sanaa hii na wapo wengine wanataka kucheza pia, wanaendelea kucheza. Umepata nafasi na watu sasa wanakupokea, unawaambiaje?
Mi nawaambia hakuna kukata tamaa, hakuna aliyezaliwa anajua. Tujitahidi kutafuta connection, tujitahidi kujitoa, tuwe na uvumilivu. Je, sanaa inahitaji uvumilivu eh?
Sana.
Tumevumilia sana. Unaweza ukaenda sehemu ukaigiza, lakini kazi isiende, ukakaa nayo, lakini the way unavyozidi kufanya ndipo unavyojitengenezea njia. Sababu mimi ningekata tamaa, labda nisingekutana labda na kina Kicheche, nisingefika hapa.
Okay.
Lakini nilivumilia, nilifanya movie 10, si 20, lakini haijawahi kuonekana hata moja, labda kupeleka kwenye TV. Tulikosa hela pia sometimes za kujisajili zile movie ili iweze kuruka kwenye TV. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anayekuja, msikate tamaa, tuzidi kupambana, tujitoe, lakini pia katika kuigiza pia ufanye kitu ambacho haufanani na mwenzio. Umeona eh? Tunaigiza ulevi, wengi wanafanya ulevi, lakini isitokee ikaja kutokea comment, huyu anaigiza ulevi kama fulani.
Kama fulani.
Ehe, hiyo sio nzuri. Kama unaigiza fanya kama yeye, ila zaidi yake, usifananishwe, uwe mbunifu, kila siku unajitafuta.
Uwe mbunifu.
Ehe, uwe na ubunifu, unajitafuta, lakini pia tafuta sehemu sahihi. Wewe unacheza mpira, usigande tu huko. Chokonoa chokonoa njia, hata force nenda karusha hata mipira Yanga, utapata njia.
Umeona?
Ehe, ya.
Tuanzie hapo pia, tumalizie na tuanzie hapo. Unapenda timu gani kati ya hizi kubwa mbili za Tanzania ambazo hazikwepeki?
Mi Yanga.
We Yanga. Hongera. Jana Simba wameshinda. Unawaambiaje mashabiki wa Simba wamepita kwenda kucheza fainali?
Ya. Ya, hiyo ni hatua kubwa kama mashabiki, kama timu nzima ya Simba na mashabiki pia wa Simba, lakini pia ni heshima kubwa kwa Tanzania. Tunazidi kuvuka, tunazidi kwenda level zaidi. Tulijaribu mara ya kwanza, mara ya pili walifanya, lakini hatua hii hapa tuwaombee wana Simba na timu nzima ya Simba izidi kufanya vizuri mpaka kufika finali. Yeah.
Bana, mimi sina la kusema zaidi ya kusema tunakushukuru.